Mbali na maandamano kwa muda mrefu, wakaazi wa kata ya Chesikaki, eneobunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wamekumbwa na uhaba wa maji, lakini shughuli ya uchimbaji maji katika shule ya msingi ya Marafiki ya Kimabole huenda ikawa ni afueni kubwa kwao, kwani wamekuwa wakitaabika kupata bidhaa hiyo muhimu. Nampisha mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha ambaye amekita kambi katika eneo hilo.
Wakazi hao wakiongozwa na Daniel Simiyu wanasema ni afueni kubwa sio kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Marafiki ya Kimabole pekee, bali ni kwa jamii jumla ya Chesikaki ambapo wamekuwa wakikumbwa na changamoto la uhaba wa maji kwa muda. Ila kwa sasa uchimbaji wa maji hayo utakuwa na manufaa tele, kando na kuepusha wanafunzi kusafiri mwendo mrefu kutafuta bidhaa hiyo muhimu.
Hapa shule yetu ya Kimabole Primary School ambapo miaka mingi tumeumia, watoto wetu wameumia kutafuta maji kutoka kwa shule kuenda mahali maji iko ni almost 1 kilomita. Tunashukuru wafadhili wa ndugu zetu ambao wametutafutia, na hii maji ikipatikana tutailinda.
Hii maji itasaidia watu wote. Shule yetu ya Kimabole Secondary School, jamii ya hii region yote ya Chesikaki na Kimabole, we shall be beneficiaries ya hii maji.
Kwa maana cho wanafunzi kupita hii barabara imeweka lamu kila wakati ni hatari, lakini mkichotea hapa maji, nafikiria ukisikia kiu unakuja kunywa hapa maji, si ndio? Ndivyo. Paka yako ya vitabu ikichafuka unaosha kidogo, unaanika hapa.
Tunaomba watu wetu wa community waichukue yakuwe ni mkutano ambaye ni yao, wasione kama hii ni mradi ya shule, but for safety ya hii mradi iko kwa mikono ya watu ya jamii ya Kimabole.
Hii maji itatusaidia wakati wa break, tulikuwa tunatumia huo muda kuenda maji, lakini hatutaenda maji tena.
Kulingana na mchungaji Wesley Wanjala na Munywa ambaye ni mfadhili wa mradi huo kutoka shirika la Christian Relief Fund, waliafiki uamuzi huo baada ya kupokea lalama kutoka kwa wananchi, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Godwin Maruti Wafula akisema wanafunzi watapata muda mwafaka wa kusoma.
Nachukua nafasi hii kushukuru kwa sababu ya jamii ya Kimabole hapa Kimabole Friends Primary School. Tumekuja hapa na shirika la Christian Relief Fund ili tukaweze kuchimba maji. Kumekuwa na uhaba wa maji hapa, lakini kupitia kwa shirika la Christian Relief Fund linasaidia na kutengeneza maji. Kwa hivyo tunashukuru ya kwamba mahali hapa wanaenda kupata maji na tunaomba Mungu ya kwamba akaweze kuwasaidia ili wakaweze kupata maji.
Leo tuna furaha kubwa kwa sababu tumepata mfadhili ambaye ametuletea mradi wa maji katika shule yetu. Najua wanafunzi katika shule hii watafurahia. Kumekuwa na shida ya maji, maji haipatikani kwa urahisi, wamekuwa waking'ang'ana kubeba, lakini kwa sasa tufurahi kwa sababu watakuwa na muda wa kutosha kusoma na maji yatakuwa yapo kila wakati.
Chifu wa kata ya Chesikaki Morris Wabomba Wetala akiwataka wananchi kukumbatia mradi huo na kuhakikishia usalama wa mradi huo.
Christian Relief Fund ambao wameona vema wakasaidia shule yetu ya Kimabole ambayo imekuwa na changamoto kupata maji kutoka umbali karibu wa kilomita 1. Kwa hivyo nataka kusema kwa niaba ya community yetu, kwa niaba ya walimu na halmashauri ya shule na wakaaji wote kushukuru, kwa sababu sio shule peke yake ambayo itafaidika kwa mradi huu, bali jamii pia itapata nafasi ya kupata maji kwa ajili ya mahitaji yao. So kwa hivyo nataka nisema asante sana mchungaji Bishop Wesley kwa hii nafasi ambayo umetufungukia tukiwa wakaaji wa Chesikaki. Mimi nikiwa chief na visasi vingine vya usalama tutahakikisha kwamba kuna usalama wa mradi huu ili kwamba ikafaidishe wananchi wa eneo hili.
Naam, huenda ni afueni ya kudumu kwa wakazi wa Kimabole ambao wamekuwa wakitembea muda mrefu kukata kiu cha maji. Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.